Notes, andiko hili mmesema mnahitaji darasa, mnahitaji vifaa, si ndio? Vifaa vya kuokea. Niandikie hiyo andiko, vifaa mnavyohitaji, tutagonga kwa wafadhili, tutapata kitu tutafanikiwa. Yaani hiyo no, natumia lugha kwa sababu niko jijini Dar es Salaam, hiyo show nitaisimamia mwenyewe. Nimependa kabisa, nimependa. Yaani naomba hilo muandike haraka iwezekanavyo, tutagonga. Kuna taasisi ziko tayari kuunga mkono wakina mama ambao wametoka, wamekataa kukaa nyumbani na kutotumia fursa zinazoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye hili andikeni, tutabisha sehemu mbalimbali, tutapata hili jambo na tutafanikiwa.
Ah, bado tena kidogo. Wanawake hoye! Saumu bado. Wanawake hoye! Wababa uko peke yako, wengine hawajasema. Wababa kweli, naona mwaka huu wanawake hamkosi, mnalazimisha. Na kwa majina naitwa Emmanuel, natokea Nanosa Beauty. Kama tulivyoelekeza kusema mengi, sisi kama Nanosa tumepata faraja ya kusema ya kusimama mbele yenu na kuwashika mkono Orchid Group kwa mambo wanayofanya. Yamesemwa mengi. Mimi si mwanasiasa, ila nikisema nianze kusema hapa hatutamaliza leo wala kesho. Binafsi tumesikia faraja kuwashika kina mama mkono, na kama mnavyoona hii ni nyenzo mojawapo ya kuendeleza ujasiriamali katika jamii, na si tu kwa kuendeleza ujasiriamali, lakini pia kuwaelimisha skills zao. So Nanosa tupo hapa kwa upendo wa dhati na moyo mkunjufu. Labda niseme machache kuhusiana na Nanosa. Ukiachana na hizi shughuli za kijamii, tunafanya beauty na product. Kwa hiyo pale hatutoi tu bidhaa, tunafanya 360 service. 360 inamaanisha kuanzia inner beauty mpaka outside beauty. Tupo katika nyenzo ya teknolojia. Siku hizi unaweza kuwa kwenye teknolojia, biashara yako ikafall hapo. Ndio maana tuna vipimo endelevu vya teknolojia. Msingi wetu wa kwanza ni kwamba kuhakikisha ngozi yako na afya yako iko bora. Tunatoa huduma bora. Sisi kwetu matokeo yetu ndio matokeo yenu ndio furaha yetu. Kwa kusema hayo machache, niwakaribisha sana Nanosa kwa kipindi hiki cha funga Ramadhani. Tuna promotion. Promotion hii itakwisha rasmi tarehe 11 mwezi wa 4, ambapo tuna mashine ya ngozi. Ukija ofisini ile mashine utapima bure kabisa, lakini utakapochukua bidhaa ndio utalipia. Lakini kwa hapa mashine inapatikana kwa shilingi 15,000. Unapima, unaangalia ngozi yako iko affected kiasi gani. Changamoto nyingi ni kwamba tunajua ngozi ni kwamba ni product unazopaka, lakini si product. Ngozi inategemea na seli zako. Ndio maana kadri siku unavyozidi kwenda na umri unavyozidi kwenda, hata ngozi yako inakosa elasticity, inasinyaa. Ile ni changamoto. Kuna product original za kusaidia kuongeza seli, vitamin, na kwa wale mnaopigwa na jua inabidi mtumie sunscreen. Sisi wote hapa ni wahanga wa hivyo vitu. Ningependa nipate muda mrefu wa kuelezea zaidi, lakini kwa haya machache niwashukuru, nitoe pongezi zangu za dhati kwa serikali kwa kushika wanawake mkono, na sisi tumefurahi kusema kweli. Mnaonyesha nyenzo nzuri, na kwa jinsi kitu kilichofanyika hapa tuwapigie makofi serikali ya mama kwa kitu walichokifanya. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Makofi yenu hayaridhishi, tafadhali tunapigia tena makofi. Hongereni sana waanzilishi wa Orchid Group na serikali kwa ujumla. Kwa niaba ya Nanosa tunasema asante sana. Mbarikiwe.